Kama mkurugenzi mkuu nitaonyesha mfano wa kutoa certificate kwa wanafunzi na zawadi ndogo ndogo kwa walimu wetu, kisha nione na nyinyi mtafanya nini wazazi. Baada ya kusema hayo, niseme ya kuwa wazazi, mazingira ya Al-Hikma Nursery na Daycare School nadhani mnayaona. Tunahitaji watoto wenu sasa, wadogo zao na hawa muwalete hapa. Natoa wito, tunaomba muwalete ili kuanzia foundation hadi kwenda juu watoto wetu waweze kulelewa kielimu, kimazingira yaliyo mazuri na kimaadili na kiimani. Kule primary tulikuwa tumechanganya nursery na primary, tuliona watoto hawana sehemu ya michezo, hawana hivi, hawana lile, lakini hapa mnaona sasa hakuna kisingizio. Watoto wanakimbizana, mtoto kama mvivu wa kusoma akiambiwa siku ya shule tu anawaza hizi bembea, anawaza sehemu za kucheza mipira, na wenyewe wameomba tuwajengee swimming pool hapa, na tumesema tutawajengea, eneo bado lipo na linatosha, ili kuwafundisha kuogelea na wao insha Allahu taala. Kwa hiyo wito wangu ni huo, endeleeni kuiamini taasisi ya Al-Hikma Foundation. Vituo vyake kama mlivyosikia matokeo yake ni mazuri, mazingira ni mazuri. Wito wangu wazazi, muendelee kutuamini, kutuunga mkono na kutuombea dua. Sisi na nyinyi ni wazazi, nyinyi mmezaa, sisi tunalea. Kidole kimoja hakiwezi kuua chawa na mkono mmoja hauwezi kujenga, hauwezi kupiga makofi. Baada ya kusema hayo, nawapongeza na wazazi kwa matokeo mazuri ya watoto wenu na wadau wote wa Al-Hikma Foundation. Allah aiweke Al-Hikma juu na juu zaidi na aibariki zaidi na aifungulie milango ya kheri. Allah aijalie Al-Hikma iwe mfano kwa Waislamu katika nchi hii na Afrika kwa ujumla, na Allah aijalie Al-Hikma iweze kusaidia Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Allahumma amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.